Exclusive. Hii hapa ni D Exclusive kutoka Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic 95. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram. Lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Duma TV. Pia Instagram tunapatikana kama Duma_TV. Lakini pia nikukumbushe kwenye ugonjwa wa corona uendelee kuchukua tahadhari na elekezi. Wataalamu wameshaelekeza kila kitu kwamba tujikinge vipi, lakini pia sasa hivi mimi nimedili sana kidogo hizi siku mbili tatu na interview na mastaa wa Bongo Movie, ili mradi tu nikukumbushe kwamba yupi muangalie ukiwa nyumbani kwako umejiweka karantini. Leo nipo na Manifizo. Manifizo ni mtu wa aina gani kwenye industry? Utajua yote hapa kwa sababu nipo naye. Oya mzee, vipi?
Poa mzazi, vipi?
Uko poa eh?
Shwari kabisa ni.
Bwana, watu wanataka kujua kwamba Manifizo ni mtu wa aina gani kwenye industry ya Bongo Movie.
Manifizo ni msanii kwenye hii industry ya Bongo Movie.
Okay.
Yes.
Manifizo ni kazi gani ambayo imemtambulisha kwenye industry na kujua kwamba da, hii hapa kweli Manifizo alijulikana?
Manifizo kafanya kazi nyingi sana ambazo zimeweza kumtambulisha, lakini naweza nikasema kwa sababu watu wengi waliangalia Nyampala, kwa hivyo naweza nikasema katika kazi zangu ambazo zilinitambulisha mimi ni Nyampala, sio? Yeah.
Kwa Nyampara ndio imekuweka mjini au kukuingiza mjini kwamba Manifizo sasa ameingia mjini, aliingia na Nyampara. So movie nyingine yote?
Hiyo ndo movie ambayo ilinitambulisha mjini yani. Yeah.
Okay, Manifizo ameanza kazi ya kuigiza mwaka gani?
Manifizo kaanza toka 2004, lakini bado alikuwa bado hajatoka na alikuwa bado katika harakati za hizi za kidao ambazo anazofanya sasa hivi. Lakini mimi nimeanza game toka 2004 kabisa yani. Yes.
Wakati unaingia kwenye industry ya uigizaji kuna mtu alokuvutia kwamba kama modo wako hivi kwamba da, anaingia kwenye movie lakini huyu hapa ndo kanivutia?
Yupo lakini nitamtaja siku nyingine. Leo ni siku special kuulizwa maswali mengine. Yeah.
Kwa nini usimpe saruti kwa sababu yeye ndiye amekuweka hapa mpaka tunakufahamu Manifizo unakuja kufanya interview?
Kila time inaenda na wakati wake, sio? Kwa hivyo kama wakati sio wa kwake, tuendelee na vitu vingine brother.
Okay.
Yes.
Manifizo, najua upo kwenye industry ya Bongo Movie na najua kila kitu ambacho kinatokea kwenye Bongo Movie unakifahamu, unakielewa na kinachoendelea. Sasa hivi Rado amethibitisha na kukanusha kwamba hamna mwigizaji yoyote kwa Bongo ambaye anafanya kazi kama yeye. Kuna ukweli ndani yake kwa upande wako?
Rado ni msanii. Rado ni msanii kama Manifizo. Sema Rado kanitangulia kutoka. Lakini kanitangulia kutoka, lakini inawezekana mimi nimeanza 2004, inawezekana Rado alianza 2010. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo kuna vitu, lakini Rado hawezi kusema kama yeye ni king. Kwa sababu Rado sijaona ya maajabu yote ambayo kafanya, sio? Kwa sababu kama kuna maajabu kafanya ningeyaona Fizo. Lakini vile vile siwezi kumuongelea sana kwa sababu Rado bado mimi sio size yake. Kwa hivyo naweza nikajiita hata mimi king kuliko Rado. Yes.
Kitu gani wewe kinakufanya kwamba ujiite wewe ni king zaidi ya Rado? Ni kitu gani Manifizo anacho kwamba hiki hapa da, Rado hafai, mimi nafaa kuwa king?
Muulize Rado movie yake ya mwisho aloact ni movie gani ambayo inajulikana. Lakini mimi najulikana movie yangu ya mwisho ni Siri ya Moyo, na bado nimefanya project kubwa tu inaitwa Salome. Kwa hivyo sioni kitu ambacho Rado kafanya siku ya mwisho. Yeah. Kwa hivyo hawezi kujiita king. Wako makingi, sio Rado. Lakini makingi wapo. Labda nizungumze, yani makingi wapo lakini sio Rado. Hasa ukimuita Rado king, Ray utamuita nani? Kama Ray JB utamuita nani? Gabo utamuita nani? Rado bado hajawa king yani. Mimi naona bora afadhali Aniva kuliko Rado au Duma. Yeah.
Ikitokea Manifizo ana chance ya kumadvise Rado juu ya uking anaojiita, unaweza kumpa advice zipi?
Mimi nitamwambia tu yeye sio king. Mimi king labda naweza nikamwona king ni Ray Vigos. Yes.
Labda ushauri ili afikie kuwa king.
Kwanza jitambue ni nani na ajue anachokifanya ni nini. Basi baadaye ataweza kuwa king. Lakini mpaka sasa hivi kwa sababu anajiita king wakati makingi wapo bado.
Katika kuchora script zako ofisini nini, ulishawahi kuchora script ambayo unaona kwamba da, hapa Rado anafaa nimuite? Ushawahi kuwaza kitu kama hicho hapo?
Nishawaza na bado nawaza kwa sababu ni msanii, lakini sisi tunaenda kwenye kipengele cha kujiita king. Lakini nishai kumwaza na bado namuwaza, lakini tuko katika kipengele kusema yeye ni king wakati yeye sio king. Yes.
Manifizo, sasa hivi kuna issue ambayo inaendelea, nadhani ni kwa dunia nzima, kuna COVID-19. Nisijue wasanii walikuwa wanategemea kazi zao kwenye show, kupiga shows tofauti tofauti. Hasa watu wanataka kujua kwamba kwa Bongo Movie, je, hii hapa kustack kwa corona, Bongo Movie mnaathirika vipi?
Kwa sababu hili tatizo ni la taifa na la kidunia zaidi. Kwa hivyo hii sio kwa Bongo Movie tu. Hii kila Mtanzania linamwathiri na kila Mtanzania anatakiwa ajipe tahadhari, kwa sababu hili tatizo lipo na wenzetu kweli wanaondoka na wengine wanaumwa. Kubwa tu ni hivyo, lakini huwezi kusema kama ni Bongo Movie. Yaani kila Mtanzania ambaye sasa hivi anashughulika na vitu vyake basi haviwezi kuwa sawa. Yeah.
Manifizo kwa sasa hivi analionaje soko la Bongo Movie ukiachana miaka 15 ya nyuma, kuanzia 2015 kupanda juu na 15 kurudi nyuma, kuna tofauti gani unauona kwa sasa?
Kwanza sasa hivi Bongo Movie, soko la Bongo Movie liko huru, au sio? Alafu Bongo Movie sasa hivi ndio imekuwa kuliko mwanzo. Kwa wanaotafuta, lakini ukisema imekufa kweli kwako, kwa upande wako utakufa. Lakini Bongo Movie bado ipo na Bongo Movie bado iko juu zaidi. Kwa hivyo hata watu wamekuwa kimaendeleo kwa kupitia Bongo Movie. Yeah.
Kuna inasemekana kuwa kwamba waigizaji wa kike mara nyingi wamekuwa wakitembelea kiki sana kwa swala la mapenzi na sio kazi. Kuna ukweli ndani yake?
Hilo ni jambo ambalo liko private sana kwa sababu siwezi kulizungumzia. Wako Wambea special wa mambo hayo au kina Mwijaku hao ndo Wambea, lakini kama mimi sio Mbea, mimi nazungumzia tasnia inaenda vipi. Kwa hivyo kama kuna dada zetu wanafanya mambo hayo, yeye ndo anazungumzia masuala kama hayo, lakini mimi sio masuala yangu hayo.
Lakini pia upo kwenye industry, wewe hujawahi kukutana na vitu kama hivyo hapo labda katika kazi zako za kila siku hasa kwenye Bongo Movie?
Hilo swala siwezi kulizungumzia kwa sababu mimi haliwezi kunihusu na sio jambo langu la kulizungumzia. Lakini kuna watu kama nilivyokuambia wapo wanazungumzia hayo mambo kwa sababu wao wanaingiza kiki kupitia maslahi na kutuumiza sisi Bongo Movie kwa ajili ya mambo ya kipumbavu kama hayo, na wanajiita wasanii. Wakati hao nilowataja sijaona mimi sanaa zao na sijaona kazi zao, lakini wanajiita wasanii na wakifanya mambo ya kipumbavu inaonekana sanaa yetu inaenda sehemu sio. Kwa hivyo wao Mbeya wapelekee wao Mbeya, mimi hiyo sio Mbeya, mimi siwezi kuwazungumzia watu. Tujadili vitu vingine va.
Manifizo kwenye industry ya Bongo Movie, Manifizo anajitofautisha vipi na wasanii wengine kwenye kazi zake?
Siwezi kujitofautisha, kuna wasanii wenzangu kwa sababu kila msanii na talent yake ambao anaifanya mwenyewe. Mimi napenda kufanya hichi na yule anafanya kufanya hichi. Kubwa tu tunakutana sokoni na bado tunaheshimiana, lakini kila mmoja na mpango wake wa kazi. Yes.
Manifizo imetokea amekuwa ni chief judge. Inatakiwa a judge the best kwa upande wa kiume na kike. The best kwako wewe kwenye swala la waigizaji wa Bongo Movie wa kiume, wa kwanza ni nani?
Kwa kiume, yani bwana, mimi nitakwambia kila siku, yani kwa kiume, yani namtaja, sina budi kumtaja tu Ray. Yani Ray ndo best kabisa ise. Sababu Ray hana scandal. Ray ni mtu ambaye anajitambua, Ray ni mtu ambaye yani yuko private sana. Yani Ray, brother, heshima kama unaniona, heshima kwako yani. Yes.
Kwa jinsia ya kike,
Ya kike Mwanalisa. Yes. Mwanalisa ni msanii ambaye anajitambua, hukuti scandal, yuko vizuri. Yeah.
tukiachana na kazi ama tukiachana na tasnia ya Bongo Movie, inasemekana kwamba mahusiano yako umeweka private tofauti na wasanii wengine ambao wanaweza kupublish Instagram, wapi wanaposti vitu kama hivyo hapo. Kwa Manifizo inasemekana kwamba ni tofauti kidogo, kuna kweli ndani yake?
Mimi sio tofauti, mimi nina mke brother. Kwa hivyo siwezi kuwa kama wao. Mimi nina mke kabisa, nina mke na familia yangu kabisa na watoto wangu wanne. Nasikiliza basi, nina mke na watoto wanne na mke wangu hii interview na mimi anaiona, nampenda sana na siwezi kushiti sehemu yoyote.
Kwani wanakuwa na posti Instagram ama mitandao mingine wanakuwa hawana wanawake ama waume zao?
Mimi najizungumzia mimi Fizo, mimi nina familia yangu na watoto wangu wanne, kwa hivyo siwezi kunikuta mimi nafanya vitu ambavyo havina mpango yani.
Manifizo, unakereka na kitu gani kwenye industry ya Bongo Movie kwa wasanii wenzako?
Wasanii wenzangu ambacho kinachonikwaza kwao, umoja unakuwa hauko kwa umoja haupo sawa, yani ndio iko hivyo, umoja tu hauko sawa. Unaweza ukafanya kitu lakini kile kitu chako kikawa na kizuri, lakini wakakifanya wao kiwe kibaya kwa sababu hawezi kukupa support. Yani kipo hivyo tu. Lakini na msemo mmoja naweza nikazungumzia hivyo, lakini ambaye anaipenda kitu chako, ambaye mnafanya kitu kimoja hawezi kupenda kitu chako. Lakini Kwa kweli yani wasanii wako hawako na kitu kizuri pamoja na wenzi wao. Yani kwa hiyo
Manfizo kwa nafasi ya kipekee ana kitu gani kwa sasa mashabiki zake watarajie kinakuja?
yani kubwa tu niseme kwa mashabiki zangu, soon tu wataona kitu ambacho kinachokuja kwao, na hiyo tunaweka soon, wataona Fizo. Yani soon tu hizi siku chache hizo wataona kitu gani kinaingia na watakiona na watafurahia. Yes.
Swali simple sana na la kizushi. Tunaamini sasa hivi watu wanatumia mitandao sana ya kijamii. Instagram wapi, sijui TikTok, watu wanafanya vitu kama hivyo hapo. Unadhani kwa mtazamo wako, sawa, ni mtu gani ataathirika endapo utasikia kwamba Instagram imefutwa haipo kwa wasanii wa kiume Bongo Movie?
Da, yani hapo kwa wasanii wa kiume wa Bongo Movie ataathirika sijui ni yupi, kwa sababu mimi sifuatilii sana mambo yani.
Kwa jinsia ya kike atakayeathirika na kwamba kutoka kwa mtandao wa Instagram papo umefutika, haupo tena mtandao huo, ni yupo unaona huyu ataathirika, ataugua kabisa huyu?
No comment.
Kwa wasanii wa mziki,
No comment.
Manfizo, na chochote cha kuambia watazamaji wa Duma TV na mashabiki zako?
Yani cha kuambia tu wasanii wangu, mashabiki zangu ambao mnaniangalia sasa kwenye interview ya Duma TV, yani mjue tu mbeleni hapo kuna kitu kikubwa ambacho mtakiona na nitafurahisha na mtajifunza vitu vingi sana. Nawapenda sana. Naamini mlikaa kimya kipindi kirefu sana kutokuniona, lakini soon mtaanza kuniona kwenye TV zenu. Asanteni sana. Nawapa respect sana Duma TV, tuko pamoja. I love you.
Hivyo eh? D Exclusive.